Tumwage maji wazee.
Muda huo.
Sasa Nipashe la leo kilipata
Ndio.
Ehe.
limeandika jahazi la Pakistani la naswa na mzigo wa unga kufuru, lina uzoefu wa miaka 28, shehena nyingine ya naswa ufukweni.
Yaani jahazi kongwe
Mzigo huo kongwe ile lina uzoefu wa miaka 28, sio
Miaka 28.
liko kwenye maji ya chumvi.
Hiyo imetokea wapi? Irani, imetokea Yemeni, Pakistani.
Liko Pakistani.
Mbali.
limetokea Pakistani hilo baba.
Mbali sana.
Vita bwana.
Limetoka Asia.
Sasa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya nchini limekamata jahazi, namba zimetajwa, lenye usajili wa Pakistani katika bahari ya Hindi likisafirisha dawa za kulevya aina ya zimetajwa hapa. Hii ni
Iko wapi?
hizi ni methamphetamine.
Iko wapi?
Hii hapa hii.
Huyu mzee mpeleke taratibu jamani.
Unaona mambo ya maono hayo?
Uona aone, unaona hii hapa hii. Wewe karibu uone.
Hiyo ni methamphetamine.
Ndio.
Methamphetamine hizi ndio zile za kutengeneza zile.
Ndio. Zile za kutengeneza.
Za maabara.
Synthesize
Hiyo sio za tunda lenyewe.
unajua kuna heroin hapa amekamata ambayo heroin ile wanavuna tu.
Kuna hero inavunwa
Ehe.
Lakini hii methamphetamine hii
methamphetamine
Za kutengeneza maabara.
synthesize hizi ambazo ndio sasa hivi zimeshika
Yaani za kumwaga.
ambayo ndio habari ya mjini.
wanachanganya madawa.
Sasa wanasema wenyewe, jana alikuwa anazungumza na waandishi wa habari, kamishna wa mamlaka hii, unaona bwana? Sasa huu mzigo ni kufuru.
Hatari sana. Mwingi.
Na hili jahazi limekuwa likifanya safari zake kutokea Pakistani kupitia Iran kwa lengo la kupakia dawa hizo kisha kusambaza nchi mbalimbali za Afrika ikiwemo na sisi.
Miaka 28.
Miaka 28.
Yaani unajua
Sasa
Hilo linaingia ile habari ya Arabia ile.
kama
Alafu inachomokea Hindi. Alafu inaanza kushuka chini sasa. Inatafuta fuko ya Afrika Mashariki. Unajua madhumuni yao, mzigo wote uende Ulaya au Marekani.
pia ya ramani.
Ndio. Kwa unapita kwetu huku.
Sasa huku si ndio transit.
Huku ndio
Wanaweza wakauhifadhi hapa. Wanatafuta sehemu ambapo kuna kidogo kidogo unahamishwa
Alafu ukishauhifadhi unaangalia sasa hapa
Wanaangalia sasa.
sasa.
tuupeleke wapi?
Kwa staili gani? Wanajua pa kupeleka, sema sasa uhamishaji wake ni
Kwa sasa wana
Uhamishaji.
kidogo kidogo.
security. Wanaangalia kwanza security
Umakini.
Wamefanya kazi kubwa sana jamaa zetu hao.
Amefanya kazi kubwa.
sana.
Wamewasoma.
Sasa anasema dawa za kulevya aina heroin na hizo zinasafirishwa kwa njia ya jahazi hilo lenye uwezo wa tani 8 kwa wakati mmoja.
Alafu endelea nayo story nzuri
Unajua kuna mataifa.
Endelea hapo kidogo.
hiyo.
Endelea kidogo.
Endelea kidogo story tusikie.
Endelea nayo kidogo.
Unaona tani 8. Sasa taratibu za kisheria kwanza zinaendelea ili pale mahakama itakapojiridhisha jahazi hilo litaifishwe na kuwa mali ya serikali. Na wababe wenyewe unawaona hapa, raia wa Pakistani, wababe wenyewe katika gazeti la
Mbona hawana nuru?
Basi hawa si nani tu mabaharia tu.
bwana, mabaharia tu hawa.
Kwani hao ndio wenyewe vibopa?
Sio madoni hawa.
Sio viboko, sio madoni.
Kwenye mataifa mengine huko hawa tena saizi watu wanachimba Kinondoni pale.
Long time. Huko kwa Iran kwenye walipotoka huko.
Huko huko.
Wanachimba Kinondoni pale kutokana na idadi yao.
Iran dakika 7 tu shughuli yao.
Kutokana na idadi yao.
Ushaisha.
Pale Kinondoni.
Na mwanandani. Chimba chimba.
Yani manake ram ram sisi.
Asubuhi.
Hamna, Iran dakika 4, dakika 5 Irani.
Wewe mwenyewe ukiambia bwana shika ipeleka utatia udhu kwanza.
Maka urudi. Ile watu wajua kasaka kama huyo tunayo.
Eti wanatia udhu.
Lazima utie udhu bwana.
Kuna mataifa yataki upuuzi. Kuna mtu mmoja hapo mwisho anamalizia na nani? Na jina lake lafanana na pharmacy maalum hapo. Tete, mwisho anamalizia na
Mm.
Hatari.
Tete. Huyo ndio apepesi hata kope.
Unaona sasa?
Yaani issue kama hii.
Anaweza akakuchukua na helikopta afu akafanya mahojiano na wewe huku anaenda futi 30,000.
Bana sasa huyu hawa wameishia wapi hao?
Au
Wako wapi hao? Hao si ndio unaona raia wa Pakistani wakienda katika chumba cha mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam kusikiliza mashtaka yanayokabili ya uhujumu uchumi wa kusafirisha dawa za kulevya kilo 22.52.
no.
Hii zilikuwa ni heroin.
Hizo nyingine hizo ndio 400 na.
Sasa kuna mataifa mengine kulivyokuwa na gilba, sisemi hapa nyumbani, lakini kwenye mataifa mengine kulivyokuwa na gilba, ama bwana kwa nguvu alizokuwa nazo huko duniani, msipowahi kutulia na kile kidhibiti, siku ya siku unaweza kasikia bwana hii ilikuwa chumvi mahakamani pale.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini sasa hapo kuna changamoto nyingine hapo inatujia, na ndio maana hii kitu inakuwa ngumu jamani.
Ndio, ehe.
Mimi nawapongeza sana wenzetu wa mamlaka hao.
Mm.
Kwa sababu unajua shughuli za kupambana na jamaa ni ngumu sana.
Sana. Sana.
Jamaa wana nguvu afu wana hela.
Kabisa.
Wana nguvu ya fedha, wana nguvu ya wana watu
Watu
Watu wana rasilimali watu.
katika mifumo.
wanapenya sana.
Alafu wana mbinu.
Wanapenya sana kwenye mifumo.
Wana mbinu, wana uzoefu. Unaona miaka 28 kama hivi.
Yes. Imagine.
Wanapenya sana kwenye mifumo.
Sasa kama hivi tunapata mzigo kama huu bro. Huu mzigo sisi tunabidi kwanza tuhifadhi, tuendeshe kesi. Unajua ni ili hali hakuna chochote tunachogeni.
Process.
Yaani kuendesha operation hizi ina gharama saa nyingine kuliko hata operation za mambo mengine ya kawaida huko ndani kwetu.
Ni kweli. Ni sahihi, sahihi.
Yaani hiyo fedha ambayo tunatumia kuendesha operation hizi tungezitumia kuendesha mambo yetu ya ndani, ulinzi wetu wengine, mambo mengine ingekuwa ni
Ni gharama kubwa.
Nani anachosema ndo.
lakini unajiuliza ile wakati vita hii ni ya kimataifa.
Bora ingekuwa mmekamata almasi.
Ama tuhakikishe tunajitahidi sana kuhakikisha bana tunakaa chini na wenzetu, tushirikiana nao sana katika
Nne sana.
Nchi za
rasilimali, especially nchi ambazo wana mzigo unapopelekwa Marekani, Maulaya na kwingineko, lazima wale watie
Watupe
tusaidie.
nguvu sana.
mzigo.
Sana.
Mtusaidie.
Watupe mzigo wa kupambana na vifaa, umeona fund
Kwa sababu sisi
Hii ndio njia,
kidogo.
tena mwambie hii
maana mzigo unakuja kwenu.
na huu mzigo kwa sababu unakuja kwenye bahari ya Hindi. Ukishakuja hapa sasa wanauangalia sasa tunaupeleka sasa katika hii bahari ya Mediterranean au
Bahari ipi, Atlantic au Pacific?
Mediterranean au Atlantic.
Mediterranean au Atlantic, ile bahari kuu ile.
Ambao kule ndo kuna hela sana.
La, ndio kuna sasa kule.
Sasa nyinyi mtusaidie sisi huku tupambane nayo katika bahari ya Hindi.
Yaani kama vile mafuadi tukabie juu.
Tukabie.
Bwana umezungumza vizuri sana, tukabie huku huku.
Juu.
Kwa kutusaidia manake mtupe vifaa maalum vya kupambana navyo, mtupe boti maalum zile.
Ndio. Nyingi za kutosha.
Kabisa.
Mzigo.
Na mzigo sio
Maana ni operation kwa operation.
Sana.
Maana operation ni hela. Ni every day watu wanatakiwa walipwe manini vifaa.
Tupe na mafungu kama
Ili hata watu wetu nao wasighilibiwe.
Ndio, of course.
Mtihani kwa watu wetu wanaoenda
We chumvi.
chumvi mmenikamatia kwenye maji huko, kwenye kichogo cha bahari huko.
Juu kwa juu.
Hapo mpo nyinyi kama sita.
Tuko wenyewe yani.
Namaliza.
Tuwasita bana tunasemaje?
Naambia vipi? Huu mzigo ni wa B16.
Naona hili basi sasa.
Nyinyi mpo sita. Chezeni B moja moja, boti yenu elekeni hivi mtokee Mombasa.
Haya, fanyeni haraka.
Naona maneno.
Tena hapa kwa dolar.
Kwa hiyo sio kwamba na kwa mrungutu, na kwa kiburu.
Kiburu. Bwana wewe.
Kurasa za magazeti.